Ukiwa na lolote, hata kama ukitaka elimu tunakupa, na tunajaribu pia kutoa elimu kwa wale ambao wanaotaka kujiunga na taaluma yetu ya maabara popote pale nchini. Bahati nzuri Iringa kuna vyuo vya RUCU vinatoa taaluma ya maabara, kuna chuo cha St. Peters na chenyewe pia na vyuo vingine vipo hasa huko Mafinga na maeneo mengine. Kwa hiyo watu waje kwenye mabanda yetu, waje wapate huduma kadha wa kadha ambazo zinatolewa bure kwa siku zote tano pasipo gharama yoyote ya malipo. Tunashukuru pia uongozi wa mkoa kwa kutupokea kitaifa, tunafanya kazi nao pamoja kwa karibu zaidi. Lakini pamoja na hayo, tutoe wito kwamba wananchi wa Iringa pamoja na viunga vyake wajitokeze kwa wingi, waje watumie fursa hii kwa ajili ya kujua matatizo yanayowakabili hasa kwenye upande wa afya zao, kwa sababu ukienda hospitali utaambiwa ulipie, lakini hapa sisi tunafanya kazi bure kwa hisani ya watu ambao wachache wametusaidia. Kwa hiyo tumenunua vitendanishi na vifaa vya uchunguzi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuyasema hayo, ningeomba niwakaribishe watu wote waje kukutana na wataalamu ambao wamebobea katika viwanja hivi ambavyo wanatoa huduma kwa weledi, ili mradi tu utoke hapa usitoke mtupu, whether kama umekuja kupima au kupata elimu au kufanya kitu kingine chochote kile. Pia tuna ndugu zetu ambao wanatusupport, wamekuja kuleta bidhaa mbalimbali zinazojihusisha na maabara, wako kwenye mabanda wanauza vifaa. Kwa hiyo ni fursa ambayo haiwezi kupatikanika tena kwa mwaka 2018 zaidi ya Iringa. Kwa nitoe wito yeyote yule popote pale alipo atumie fursa hii kwa ufasaha ili naye aweze kunufaika bila kutumia gharama nyingine yoyote ile. Asante sana kwa niaba ya timu ya maandalizi ya shughuli za maabara taifa. Narudia tena kusema tunawashukuru sana, karibu sana katika maeneo haya. Mimi ni Steve Ngatunga. Asante. Dominic Ngatunga, mimi ni mteknolojia wa maabara Tanzania. Nafasi yangu katika MESAT, mimi ni mwenyekiti wa Organizing Committee kitaifa au National Organizing Committee Chairman. Iringa.
Lukengelo Ngoba. Mimi ni mratibu wa huduma za maabara mkoa wa Iringa. Kimsingi wiki hii tuna maadhimisho ya wanataaluma wa maabara Tanzania kwa kitaifa inafanyika hapa Iringa, na tumeanza jana ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa na akafanya ufunguzi, na kimsingi tunafanya maadhimisho ya kila mwaka. Kwa kila tunapofanya maadhimisho watu tunachagua mkoa wa mwaka tunapotaka kufanyia mwaka unaofuata. Kwa mwaka jana tulipoadhimisha pale Morogoro, tukapendekeza kwamba mwaka huu tutafanya maadhimisho hayo ya wanataaluma wa maabara Tanzania yafanyike mkoa wa Iringa. Ndipo tuko hapa Iringa sasa, na mimi kama mwenyeji wa maadhimisho haya. Lakini kwa teknolojia na sayansi tulionayo sasa, tukakuta kufanya maadhimisho kama tuliozoea siku za nyuma, kufanya maadhimisho pekee yake haitoshi. Tukafikiri ni vizuri tuonyeshe, tukatoa maabara. Maabara kimsingi, maabara ya binadamu ya vipimo iko ndani, tukaitoa nje. Kuitoa nje tukaichanganya kwenye maadhimisho ya kwa hiyo tumeleta maabara hapa uwanjani kwenye viwanja vya Garden kuwapima wananchi bure. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kwenye maadhimisho yamefunguliwa jana rasmi na upimaji tulikuwa tunaendelea nao, na leo tunaendelea mpaka Ijumaa. Ijumaa ndio itakuwa siku ya mwisho. Lakini kwenye maadhimisho haya sasa tumeleta maabara hapa nje kwa maana gani? Kwamba wananchi vile vipimo vyote vya msingi ambavyo ni rapid test au vipimo vya awali wanaanza kaja kufanya hapo. Kwa mfano, tunapima vipimo vya HIV vya kawaida vya siku zote, tunapima mlango wa kizazi, kansa ya mlango wa kizazi, tunafanya pima tezi dume, tunapima kisukari, tunapima hepatitis B. Hii kwa Kiswahili labda tungeita tumezoea kuita ugonjwa wa homa ya manjano au ugonjwa wa homa ya ini.
Okay, sasa ndio unaitwa kwa Kiingereza?
Kwa tunaita hepatitis B au hepatitis C, inasababishwa na vitu viwili.
Okay.
Yenyewe tunaita general tunasema hepatitis.
Yes.
Kwa hiyo tunafanya hiyo na vipimo hivi vyote nilivyovizungumza vile tunapima bure. Kwa kimsingi vinaendelea hapo na wataalamu tumewapanga wapo, shughuli hizi zinaendelea. Tukafikiri kwamba maadhimisho yachanganyike na utoaji wa huduma, tuwaonyeshe wananchi kitu gani tunachokifanya kwenye maabara zetu.
Nini wito kwa wananchi sasa?
Wananchi hasa walio eneo la jirani na mkoa wa Iringa waje wapime vipimo vyo tunafanya bure na tunatoa ushauri bure.
Sasa labda ni changamoto gani mnakutana nazo kama watu wa maabara katika kutoa huduma hizi?
Ndio. Changamoto tunazozipata, moja changamoto imetugusa kwenye gharama ya vipimo. Tulitarajia watu wanaanza kuja kiasi fulani, kumbe kuja watu wengi sana. Kwa mfano kama jana tulishia vipimo vya kisukari, ingawa leo tumekwisha nunua tayari. Changamoto tuliyopata kubwa ni upungufu wa vitendanishi ambavyo tayari leo tumevimesha kwa covered, vipo vyote tayari.